Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Tumesikia hapa kumekuwa na upepo, ile inaitwa kibunga. Kumekuwa bahari imechafuka, ile mbota ambao walikuwa nayo karibu izame. Na wakati ilipokuwa karibu kuzama, wakakumbuka Yesu na wakamuita. Walipomuita Yesu akawauliza, mbona mmekuwa waoga? Mtu akiwa hana imani ako na uoga. Mtu akiwa hana imani, hata paka ikitembelea kwa nyumba na ni paka ya nyumba yake, anakosa usingizi na anasema ni manjini. Mtu akiwa hana imani ako na uoga, hata wakusalimiwa anaogopa nyota iibiwe ama arogwe. Yesu alipoamka akawauliza, je, kwa nini mnaogopa? Usagusa mwenzako mwambie wewe ni shujaa, wacha kuogopa. Ukitaka kusikia maombi mingi, mchungaji Pastor John, hebu kuwa na safari ya kuenda Nairobi ama Mombasa, ndio utasikia tuombe kwa sababu ya safari, maana anaogopa manjini barabarani, maana anaogopa ajali ipatikane kwa njia aende, kwa sababu ajui mahali anaenda kama mahali anatoka. Uoga unafanya mtu ambaye amepakwa achanganyikiwe. Halo, kama tuko pamoja niinulie mkono. Yesu akawauliza, mbona mnaogopa? Yesu akasimama akawaambia upepo, tulia. Bahari, nyamaza, tuko hapa. Ile biashara ilikuwa inafanywa katika hiyo bahari, hiyo biashara ambayo ilikuwa inafanywa na upepo, maana upepo unasikia. Haleluya! Bahari inasikia. Yesu akasimama akauliza upepo, akauliza bahari, mnajua tuko hapa, nyamazeni. Ukatulia mara moja. Kila kitu iko na sauti, inasikia sauti. Hata hiyo shida uko nayo inasikia sauti. Hata kazi yako iko ni wewe haujui uitise, inasikia sauti. In the book of Jeremiah, nataka tu kuinua imani yenu kidogo wapendwa. In the book of Jeremiah chapter, nitasoma chapter 22 verse 29. Nataka tu kuinua imani yenu, alafu tutakuwa na nafasi ya kuomba kwa dakika chache katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Nataka uniletee ndugu yetu, na Mungu akubariki sana. Na hii neema ya screen, njoni nitakualika kule ulete. Najua akikuja kuleta hata kuja hivyo, anaweza kuja na kamoja. 22 verse 9, umefika hapo ndugu? 22 Jeremiah 22 verse 29, umefika hapo? Ama nisome hii tu. Aha. Nimesema Jeremiah chapter 22 verse 29. Sorry. Sikia. Hata mahali umekanyanga, sema mahali nimekanyanga. Fanya fanya hivi. Mahali umekanyanga unasikia sauti. Biblia inasema hivi. Hapa ni Yeremia alikuwa, Yeremia ni nabii alikuja akaanza kunena. Anasema nchi, nchi, nchi. Anasema nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Teremka hapo kidogo. Teremka hapo kidogo. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Andikeni. Nani anaambiwa andike? Nchi inaambiwa, nchi, nchi, sikiza, andika. Angalia mwenzako mwambie hata nchi iko na kalamu.
Huyu mtu hatawahi pata mtoto katika familia yake, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Huyu ni nabii amekuja kunena, hakunenea mtu, alisimama akaanza kunenea ardhi. Anaiambia, he ardhi, he ardhi, sikia. Ardhi iko na masikio, kila kitu iko na masikio, sikia na uandike. Oh, haleluya! Wa ndugu yangu, dada yangu, wakati unapolala, wakati unakosa kutumia imani yako vizuri, kuna wengine wanasimama kinyume na wewe na wanaanza kunena, na kwa sababu wewe hauna nafasi ya kunena, kuna wale wananena kinyume chako. Unastahili uamke, ujue kuna nguvu katika ulimi. Ee nchi, ee nchi, sikia neno la Bwana na uandike. Haya, nataka tuende pale, tuendelee ndugu yangu, hapa ndio namalizia katika kitabu cha Mark chapter 11 verse 23. Kindly. Mark chapter 11 verse 23. Nitasoma. Verily, verily, I say unto you, that whosoever shall say unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he said shall come to pass, he shall have whatsoever he said. Hallelujah. Hapa ni Yesu alikuwa ananena, anasema ya kwamba wakati alipoenda mahali pale akakuta ya kwamba wale watu hawana imani. Haleluya. Akakuta wale watu hawana imani. Anawaambia namna gani? Akakuta hawana imani, anawaambia hivi. Ukisoma kuanzia hapo 20, ni wakati Yesu alikuwa anapita. Alipokuwa anapita akakuta mtini. Mtini akatafuta kitu ya kukula asipate. Akaunenea mti. Akauambia, ewe mtini, maana umekosa chakula kuanzia siku ya leo na hakuna kitu imepatikana kwako ili iliwe kuanzia siku ya leo, kauka. Sema kauka. Haleluya. Akauambia ukauke. Na maandiko inasema walipokuwa wanarudi jioni ili waweze wakipita, Petro akaangalia ule mti akaona umekauka. Alipoona umekauka, Petro anasema hivi, and Peter calling to remembrance said unto him, Master, behold, this fig tree which thou casted is withered away. And Jesus answered, said unto them, have faith in God. Angalia mwenzako, mwambie kuwa na imani katika Bwana. Maandiko.